Bulls ilianza mwaka 2020 tarehe 1 Septemba. Mashindano haya yatachezwa katika siku mbili tofauti, tarehe 4 mwezi wa 6 na tarehe 11 mwezi wa 6 ikiwa ni finals, wakati qualifying games ambayo ni hatua tumeianzisha mwaka huu tu itafanyika Jumapili ijayo viwanja hivi hivi vya KSIJ. Timu 24 zitashiriki qualifying games katika age category mbili, under 11 na under 13. Kituo kinachoandaa mashindano haya tulianza na watoto 15, sasa tuna watoto 93. Japo capacity yetu ni 100, kwa vile tumejiwekea mwisho ili tuweze kutoa quality training pamoja na quality usimamizi wa watoto wetu. Amekubali kuwa balozi wa DAR Youth Cup kuanzia sasa. Bahati mbaya hakuweza kufika leo, lakini atakuwepo kati ya siku hizi za mashindano, tutawatangazia. Ila na yeye ana message yake na ameitoa kama hivi.
Wachezaji wote vijana, mambo vipi? Wachezaji wote vijana ambao mtashiriki katika mashindano ya DAR Youth Cup, nawatakia kila la heri katika michuano hii, na naamini utakuwa ni mwanzo mzuri katika kutimiza ndoto zenu ambazo naamini mpo vijana ambao mnafikiria siku moja mtaweza kufanikiwa katika nyanja ya soka. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Ndoto zangu ni kuona tunapata wachezaji wengi zaidi wanaocheza professional. Kwa hiyo ndoto zangu ni kuona ndani ya miaka 10 ijayo talent nyingi zinaonekana na wachezaji wengi ambao wanapata nafasi ya kwenda kucheza kuiwakilisha Tanzania katika nchi zilizoendelea kisoka. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yangu ndani ya miaka 10 ijayo. Niliona tija ya kukubali kuwa balozi wa michuano ya DAR Youth Cup kwa sababu nikiangalia career yangu nafikiri sikupata bahati ya kupata mashindano kama haya. Kwa hiyo napenda kuona vijana wengi wakifanikiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo kupata bahati kama hii ya kwanza katika michuano kama hii na kupata watu ambao wanasupport michuano kama hii, nafikiri ni njia mojawapo nzuri ya kuweza kuzitambua talent wakati bado zikiwa changa na kuziweka katika njia iliyokuwa nzuri, ili na wanapopata labda bahati ya kutoka au wanapopata bahati ya kuwa wanacheza katika level za juu, wanakuwa tayari wameshaandaliwa toka wakiwa wadogo. Ushauri wangu kwa wazazi nafikiri wapende kuwaruhusu watoto kucheza mpira. Nafikiri watoto wengi wa Tanzania wana vipaji vya kucheza mpira. Kwa hiyo wapende kuwaruhusu, wapende kuwasupport. Nafikiri itakuwa ni njia nzuri mtoto akiwa anaona support ya mzazi ya moja kwa moja katika kile ambacho anakifanya. Inajenga uaminifu, inajenga kujiamini unapokuwa uko karibu na mzazi ambaye anakusupport moja kwa moja. Mifano mingi naiona nikiwa huku Europe, wazazi wengi wanasupport watoto wao katika kila kitu ambacho mtoto anatamani kukifanya. Kwa hiyo inamjengea mtoto uaminifu na kujiamini zaidi akiwa katika hiyo fani ambayo anaifanya. Kwa hiyo ombi langu kwa wazazi ni wawasupport watoto, watoto wenye talent inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kufanikiwa kimaisha. Nipende kuchukua wakati huu kuwashukuru wadhamini wote ambao wanadhamini michuano ya DAR Youth Cup. Kwani bila nyinyi nafikiri inaweza kuwa ngumu kuweza kudiscover baadhi ya talent. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuna imani mashindano yatakuwa mazuri na tutapata vijana ambao kesho na kesho kutwa watakuja kuangalia nyuma waseme kwa sababu ya 1 2 3 tumeweza kufanikiwa. Asanteni sana.
Naitwa Almas Jumapili Kasongo, Ni afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Nipo hapa kumwakilisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa haya machache nitakayoyazungumza ni maagizo ama maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye amepata dharura ya safari, ameelekea Mwanza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama angekuwepo tungekuwa naye, kwani naamini kabisa siku zote amekuwa ni muunga mkono wa mambo yote ya maendeleo. Mpira una mambo makuu manne. Katika mambo makuu manne, jambo mojawapo ni hili la youth development. Ni jambo la msingi sana katika ukuaji wa mpira wa miguu katika nchi yoyote ile. Hapa ndipo ambapo tunawatengeneza kina Samatta, hapa ndipo ambapo tunawatengeneza kina Ronaldo, na katika eneo hili ndipo ambapo tunatengeneza even administrators pia katika hilo eneo la mpira. Kwa hiyo kwetu sisi FINA ni eneo muhimu, na ndio maana ulipotualika tukusita kuja kukuunga mkono, tukiamini unafanya kazi mojawapo katika kazi za msingi za shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika youth development kuna categories mbalimbali ambazo umezizungumza. Kwangu pia nimefarijika, kama nitakuwa sijakosea, umezungumza kutakuwa na shindano la categories mbalimbali zisizopungua 5. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana sana sana, na tutaona jinsi gani ambavyo tunakuunga mkono ili shindano hili liweze kuwa endelevu, tukiamini linakuja kuwa na manufaa ya nchi yetu ya Tanzania katika uendelezaji wa mpira wa miguu.
Kama ambavyo tumepokea salamu za Mheshimiwa Waziri, amepata dharura akanituma mimi kuja. Kwa jina naitwa Alex Mkenyenge, ni Assistant Director of Sports. Mimi na base Dar es Salaam, wenzangu wako Dodoma, na kwa sababu ya muda na majukumu ambayo walikuwa nayo wamenipa nafasi ya kuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri. Ujumbe mwingi ambayo Mheshimiwa Waziri angependa niufikishe kwenu ni kwamba mafanikio ya watoto leo yanategemea na maandalizi yaliyopo. Yaani kama huwezi kumwandaa mtoto wako leo, usitarajie muujiza. There is no miracle. There is no miracle in development in any aspect. Kama unataka acheze mpira, msupport akiwa mtoto. Kama unataka asome, msupport akiwa mtoto. Ukitaka awe msanii, msupport akiwa mdogo. Usisubiri amekosa cha kufanya alafu ndio unaanza kusema nikusaidie nini. No. Anza kumsupport kile ambacho anakipenda mapema ili aweze kukua nacho na hatimaye aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo katika hili wazazi, walimu, coaches na administrators tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba vipaji hivi ambavyo vinaonekana tunaendelea kuvikuza na kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyowapangia. Lakini pia Mheshimiwa Waziri angependa kuhamasisha vituo vya na wakuzaji wa michezo kuhakikisha kwamba wanawalea watoto katika maadili. Yaani pamoja na kucheza mpira na mambo mengine, tuhakikishe kwamba swala la maadili linazingatiwa sana. Ni crisis ya dunia sasa kuona kwamba anaweza akawa mtu ana mafanikio katika nyanja fulani, lakini kama hana maadili, tumeona kuna baadhi ya wachezaji wanafukuzwa katika timu. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wanashindwa kukubalika popote kwa sababu ya kuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanasimamia watoto wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawakuza kiafya, kiakili, lakini pia kitabia. Wanahitaji kukuzwa vizuri. Kama ambavyo tunawafundisha techniques za mpira, basi tuwafundishe na techniques nyingine kuhakikisha kwamba wanapotoka wanakuwa watu bora. Lakini katika hili niwaombe wakuzaji wote ambao wako hapa, muhakikishe kwamba unaweka records za watoto wako. Development record ya mwanao itatusaidia kesho. Wewe unaweza ukasemea kwamba huyu alikuwa kwangu na rekodi yake ilikuwa hivi, amepata nafasi kwenye timu, wanatamani kutrack historia yake, watakuja kwako. Hakikisha una register ya kila kitu kinachomhusu mchezaji wako.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.